Tunamshukuru Mama Samia. Sasa hivi wajumbe tunalipwa, tuna hata shida. Mwisho mwezi nje tunapokea mshahara. Mwisho mwezi nje maisha yanaendelea, familia inaenda chooni. Lakini zamani wajumbe walikuwa walipo. Sasa maisha safi, niko Mbondole. Kwa raha zangu nakula embe za bure. Ningekuwa tuko Dar es Salaam huko si wapi wapi embe unanunua. Lakini hapa la duniani. Habari ndio hiyo. Tamu hiyo. Kidogo inakaa ugwadu. Chumvi zipo. Ndio maisha yetu haya. Nikambondole, mjumbe umetulia unapata la duniani. Sasa kazi ya mjumbe lazima mfuate masharti yake. Nitoke hapa nianze kuhamasisha wananchi na wana vitongoji wote kwamba jamani, usafi muhimu, tufanyeni usafi. Mama akasema tufanye usafi, sio usafi wa chumbani tu, kutandika kitanda, kufagia nani, usafi kila eneo, kuepukana na kipindupindu. Ye, kila Jumamosi tukutane wananchi, tufanye usafi kila Jumamosi. Habari ndio hiyo. Nikitoka hapa naenda kupiga debe, na ndio kazi ya mjumbe bwana, kuhamasisha wananchi wafanye usafi. Embe tamu jamani, embe tamu. Mwanzo Dar es Salaam wanazitafuta, wanazinunua kwa hela hizo. Kama hii moja 500. Huku bure. Nadondoka kwenye mti tu. Haya. Kwani lembe yangu nimalize nikahamasisha raia wafanye usafi.
Fanya kama una bwibu bwibu, fanya kama una bwibu, kama una bwibu bwibu. Ah, kiongozi.
Niambie.
Vipi kiongozi wangu?
Bwana Telebie.
Fresh kabisa.
Mungu ananipa kampani.
Sawa kiongozi, kwanza heshima yako.
Mariaba. Nakuona bwigu bwigu, unabwigua bwigua wapi?
Kuna shangwe.
Shangwe? Wapi?
Hapo mtaa wakati hapo kuna mtoto anaolewa. Yaani leo tunapiga mapilau mabiliani, yani usiwaze.
Ona mjumbe, sina taarifa.
Ah, kiongozi mkubwa kama taarifa usipate. Hilo swala kwangu limeisha.
Sawa?
Nashukuru kwanza kwa kunipa hayo majukumu.
Ndio.
Mimi nitapita kila nyumba nitatangaza. Bwana kiongozi Kingwendu kasema tufanye usafi.
Uma uma. Uma uma kijana wangu nakuaminia. Haya, wewe unapita huku, mimi napitia pande wa huku.
Sawa kabisa.
Kama kawaida. Hamasisha, sawa baba?
Sawa, lakini mzee samani bwana. Pilau likiisha ndio mimi naanza kazi yako, au sio fadhangu?
Haina shida.
Sijakosea.
Au hujakosea. Kikubwa tu kuhamasisha.
Haina noma.
Okay.
Haina shida kiongozi.
Haya bwana mdogo. Jana naongea kachalani.
Kila kukicha naona hali ya jana, kila kukicha hali ya jana. Haya maisha mpaka lini kwa? Mimi nishachoka ujue. Kila nikipiga plani ya maisha, niingilie hapa nitoke hapa. Hola. Niingilie hapa nitoke hapa. Hola. Lakini ipo siku.
Wewe unaongea nini hapo? Ola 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 nini?
Mbona ulikuwa unanisikia mke wangu?
Nilikuwa nakuangalia.
Nilikuwa nakusifia, nasema mke wangu mimi nimepata mwanamke bora. Kwanza modo. Sipati tabu. Avunji chaga. Mke wangu jue mzuri. Haya, niambie mke wangu.
Nilikuwa nakusifia mfuata mwanamke modo. Yaani umelala tu hapo. Hujui mkeo anavaa nini? Hujui mkeo anakula nini? Hujui mkeo kwa alipoenda kaenda kufanya nini? Yaani umelala lala hapo maisha maisha maisha. Kwa hiyo maisha ukikaa unakuwa mazuri.
Sasa mke wangu unataka mimi nifanyeje?
Kwa hiyo fanya wanaume zako wanachokifanya hujui.
Mke wangu mimi kila pembe naingia, kila kona mimi naingia. Hola, mimi nifanyeje?
Kwa kuwa nyota yako ndio imezima peke yake, dunia nzima hii. Wanaume wote wewe ndio peke yako.
Huenda. Huenda.
Alafu wewe ndio unajibu kuvuta vuta zinywele zako hizi.
Mke wangu unaniumiza nywele bana. Mimi mambo gani sipendi bana.
Yaani ona ona ola ola nini?
Yaani unapotoka wewe mwenzako mimi nakuwa na amani. Unapokuwepo wewe mimi nakuwa mnyonge kapitoni.
Utakuwa na unyonge mpaka siku utakayopata hela. Siku utakitembelea gari ndio mimi nitakuachia wewe uhuru, yani kama mume, lakini sasa nitakufanya kama mke wangu wewe.
Mke wangu wewe tatizo gubu, alikuishi gubu.
Kuna mwanamke anaelizika na shida. Ah nini? Kuna mwanamke anaelizika na shida, akasema kila siku mke wake anamlisha ugali na bamia, akalizika na shida.
Haya tunafanyaje sasa mke wangu?
Kuhusu nini? Nataka hela.
Sina pesa mke wangu.
Pesa kwa mikapo, pesa nakuja. Unaletewa pesa, chukua hii kisauti hela, kamlishe mkeo bila kutoka wewe.
Haya mke wangu tunafanyaje sasa?
Haya mke wangu unafanyaje? Ndio mimi mwanamke tena kuchakalika huko. Natoka kudanga napata kibuzi kimenipa 5,000, nikupe tena kaangalia kula barabarani huko tunakula kitu gani?
Umetoka wapi mke wangu?
Kudanga ajabu au?
Hapo mke wangu mimi mambo yako. Ameanza lini tabia hiyo kwanza?
Kwa hiyo mimi kwa nakutafuta hela na mbele nimeanza lini? Tunapokaa na njaa hapo unalala. Mimi naenda kuchakalika huko unaenda kutafuta wanaume wenye hela, unipe hela unaanza kuniambia afu wewe una yaani
Mke wangu nini mke wangu utanumiza, mimi sipendi mambo yako bwana.
wewe
Mimi nimeshakuchoka mimi sitaki, niache bwana.
kwa hiyo yaani mimi unanivimbia kifua, unanivimbia kifua kipindi wewe.
Niache bwana, mimi sitaki bwana. Mke wangu utaniumiza. Mke wangu utaniumiza bwana.
Tulia, tulia, kaa chini wewe. Nitakuumiza. Kaa chini hapo. Mimi nakudanga kwa bado unaambia mke wangu mfanye jambo la maana, umeenda kutafuta hela huko umekaa kudanga.
Oh, nefu bwana. Niache bwana.
Wewe unanichukulia hivyo na napoa mimi eh.
Usafi muhimu sana.
Unaniumiza bwana, niache bwana.
Nakuumiza kitu gani? Naumiza kitu gani?
Mambo gani haya?
Wai.
Niache bwana.
Jamani, mtaumizana kwani vipi jamani? Hebu mwache kwanza. Sasa mimi kama mimi mjumbe, napogombana jamu achane kwanza ye. Sija mtakuja kuuana kila siku napata habari zenu wanagombana. Utamuua huyu. Eh?
Niache basi.
Nikuachie nini? Umeona mjumbe?
Ngoja kwanza mama, mwache.
Utaniumiza bwana.
Mwache kwanza, zamani.
Hebu kaa huko.
Ngoja kwanza. Mimi napata habari zenu kila siku ni ugomvi. Kila siku ugomvi. Eh? Sasa tatizo hili naomba mnifuate nyumbani kwangu nikalisuluhishe.
Bila mjumbe wewe, bila mjumbe ningekuumiza wewe leo wewe.
Basi mama misha baba.
Ningekuwafundisha wewe wanawake wote waliokuwa poza.
Twende nyumbani.
Poza mnendaga huko.
Ndiyo, na mimi sirudi tena kwako.
Basi tena. Iwe utamuua. Twende kapo nikajue kisa na mkasa. Ye ila bebe nangu.
Sawa mjumbe.
Kwa sababu ya mwanzo kugombana kila siku nagombana. Mtu kuja kuuana alafu itakuwa shida. Bwana wewe mfupi lakini ukorofi wewe.
Nimeshachoka mjumbe.
Yeah. Haya karibu.
Asante.
Haya kaeni. Kaa.
Sasa mjumbe, utanikaje mimi jirani na adui yangu bwana?
Kama unataka ukae kule.
Tulieni. Ndio ulikuwa unamkanda kanda mwenzio, unamkanda kanda mwenzako unamdunda tu mingumi. Haya, ilikuwaje? Shida gani?
Shida iko hapa mjumbe.
Ndio.
Oh, mimi ni mume wangu. Tuna miaka 12 kwenye ndoa.
Ndio.
Umeona eh? Sasa mume wangu huyu hapa tumelala ndani siku 4. Hatujala chakula. Sijaingiza chochote mdomoni zaidi ya kuingiza maji tu.
Pole, pole.
Basi. Mimi nikajiongeza kama mwanamke.
Ndio.
Nimetumia uzuri wangu. Nimetumia ulisongo wa bibi.
Ndio.
Nikatoka nikaenda kutafuta chochote kitu. Nikaenda kudanga.
Kudanga.
Nikampata PDG ambaye ana hela.
Yeah.
Akanipa 5,000. Narudi pale kalala njaa na muma njaa, analia njaa, njaa.
Yeah.
Nikamwamsha kiustaarabu, mume wangu, hela nimepata. Twende fanye sokoni tukatafuta hela chakula, tule chakula. Anaanza kunifokea, hela umepata wapi? Hela umepata wapi? Nikamwambia nimejiongeza, nimeona wewe huna kazi, nikajiongeza, nikaenda kudanga.
Ndio.
Wewe unaenda kudanga? Ndio ugomvi unaona pale, nilikuwa namkunja pale. Maana ananiletea habari za kijinga. Mimi mtafuta hela huko afa anakuja ananikunja mimi tena ananifokea. Wakati hali nimelala pale, kazi hana, ajira hana. Lipo lipo kama jitududumizi tu hapo alipo.
Kweli mama umefanya la maana. Umesikia bwana mkubwa, mume alichoongea, mume alichoongea, mumeo.
Sio mume wangu, mke wangu.
Huyo huyo mke wako na kijaruba chako. Mke atakuwa huyo. Unaona bwana? Ameongelea mengi. Kwamba wewe kumbe unafuga minywele, wenzako unafuga kuku, unakula nyama, unafuga minywele umekaa nyumbani tu. Mama mtu kaenda kutafuta maisha. Amedanga, ametumia uliso wa bibi yake. Unaona? Sasa unavipi unaanza kumgombeza? Umepata wapi hela? Umepata wapi hela? Inakuhusu. Inakuhusu.
Sasa mjumbe, ujue mke anauma.
Ndio.
Sijui unanielewa. Hivi ingekuwa wewe mke wako ametoka ameenda huko anapoenda kudanga, akirudi nyumbani wewe utamuelewa?
Nitampongera.
Utampa hongera.
Ndio maana yake.
Sasa upumbavu mimi kwangu hakuna.
Okay.
Kama unatakiwa upumbavu si ndio kutafuta hela. Ukitaka upumbavu uishi usingeenda kutafuta hela. Kilichokulalisha pale afu unasema upumbavu unataka upumbavu utaendelea na uishi mpaka upate hela.
Mama, ngoja mimi kama mjumbe naomba niliamue hili. Maana nikiliacha ile mtaenda kuuana hili.
Hilo kweli.
Umeelewa vizuri?
Na mle ndani tama.
Lazima ame. Sasa ni hivi, mjumbe sasa hivi nalipwa. Tofauti na zamani. Mama katuwezesha sasa hivi wajumbe tunalipwa hela nyingi. Mwisho mwezi mbwi. Mahela, mwisho mwezi mbwi hela. Kwa hiyo kama vipi bwana mkubwa huyu anakaa mazindiko nyumbani, hana lolote, achana naye. Wewe mama tena ingia ndani kwa mjumbe, tukamwagilie moyo, mimi hela napata mwisho mwezi.
Bora hata hivyo mjumbe umeniokoa. Mimi huyu anazidi kunikondesha. Hapa mimi nishakonda, nataka nizidi kukonda.
Hapo utanenepa.
Kwa nani siwezi? Ndio
Twende kamwagilie moyo. Bwana mkubwa.
wewe bwana nenda kalinde nyumba huko kalale.
Nenda kaendelea kufuga minywele yako hiyo, utafikiri za msingi.
Ngoja kwanza mjumbe.
Kuhusu nini?
Wewe njoo.
Niende wapi wewe?
Nimegaili mjumbe.
Umegari vipi?
Tafadhali nimegaili.
Utamuua mtoto wa watu we.
Tafadhali mjumbe nimegaili mke wangu twende nyumbani.
Sasa wewe una hela.
Wewe unaenda wapi?
Mwache. Jamani mjumbe, si uone mwanamke.
Sasa wewe una hela.
Mke wangu achana naye huyo mzee, tuondoke. Nimegaili mjumbe.
Sasa wewe una hela.
Tutaenda kuelewana nyumbani.
Uelewani vipi unataka wanafuga kuku, Kuna nyama unafuga minywele kama mweu kama mweu. Kama una hela bibi. Yeah. Una wazimu. Na ungeniachie uone la duniani ila kwa kweli.